Vizuri sana, liko vizuri, naona tumesomewa masharti ya wakala, alafu mkurugenzi yuko vizuri na timu yake nzima ambayo ndio mkurugenzi na msimamizi wetu wa uchaguzi wako vizuri, tumepata maelekezo vizuri, tumejaza vizuri, tuna amani, tunaendelea na mishemishe za kutafuta kura. Si tumejipanga vizuri, si unaona kampeni zinaenda, na hatujajipanga saa hizi kwa siku zilizobaki, tushajipanga tangu nyuma kwa kuleta wagombea bora. Kwa kampeni zinaanza mapema, kwanza kabisa kwenye mchakato wa kura za maoni, mkipata wawakilishi bora basi mambo mengine yanaenda safi. Kwa hiyo sisi tuna wawakilishi bora kata zetu zote nchi nzima, majimbo yote nchi nzima, rais ndio usiseme bomba. Kwa mambo yetu fresh. Tuna CCM haijawahi kosea. Alafu sisi tuna watu wengi sana makini. Kama tutaweza kuongoza nchi ya watu milioni 60 tutashindwa kuchagua mawakala wa nchi nzima wachache? Mawakala wetu wako makini na mambo yatakuwa vizuri, wala hatuna shida kwenye hilo.
Nimesema kimsingi zoezi hili msimamizi wa uchaguzi amelicomplicate bila sababu. Toka saa 3 saa 2:30 wa mawakala walikuwa wameshafika eneo la Lugalo na wengine tuliambiwa wamefika huku, lakini kuna vyama kama Chadema, ACT Wazalendo, Chauma na CCM walikuwepo eneo la tukio na alishapewa majina, ile orodha ya majina. Tulimwambia toka mwanzo kwamba kabidhi fomu za kuapisha kwa vyama, alafu ndio uanze kuita majina, vyenyewe ndio vinajua watu wake. Ameanza kuita mtu mmoja mmoja, lakini kule kabla hajamaliza vyama vingine akahamisha kituo akaja huku. Kumekuwa na mlolongo mkubwa, watu hawajala, umbali mrefu, alafu anafika hapa tena anatanguliza hao wa CCM. Kwa hiyo kimsingi kumekuwa kama kuna ujanja ujanja fulani, kama vyama vingine hataki kuviapisha. Lengo letu tunataka waapishwe mawakala wote, hata kama vyama viko 30. Kazi yake leo ni ya kuapishwa mawakala, kusiwe na longolongo ambazo zina sababu.